بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Haiyati Abi Daud, na leo tuko katika beti yake ya 21 hadi 20, beti ya 21, naye anazungumzia qadar. Katika beti yake hii anasema wa bilqadari almaqdur aiqin fa innahu, anasema na kwa kadari iliyokadiriwa, yani kwa makadirio yaliyokadiriwa, aiqin, basi yaqinisha hivyo. Fa innahu, kwani hakika yake duamatun aqdi din, ni nguzo madhubuti kabisa katika nguzo za dini. Wadinu afyahun, na dini ni kitu ambacho kilichoenea, wasi'un shumuli, yani imeenea na imekusanya kila kitu. Wa bilqadari almaqdur, na kwa kadari iliyokadiriwa, aiqin, basi yakinisha hivyo, fa innahu, kwani hakika yake ndio duamatun, yani umudul imani wala yatimu ila bihi. Aqid din ni itikadi ya dini hiko hivyo. Wadinu afyahun, na dini ni ambayo wasi'un, imeenea, washamuli, ambayo imekusanya kila kitu, hakuna ilichokiacha dini. Anasema katika sharha ya maneno haya, anasema sharhu min aqidati ahli sunna wal, katika itikadi ya watu wa sunna, al-imanu bil qadari, kuamini qadari, kuamini qadari khairihi wa sharrihi, zile khairi na za shari. Fahuwa ahadun, basi hii qadari ni ahadu arkani al-iman, ni moja ya nguzo za imani. Kama fi hadithi Jibril, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril alayhi salam aliposema Jibril, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yani kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika imani, akamwambia iman, akasema iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, kataja Mtume sallallahu alayhi wasallam hiyo. Kwa hiyo hii ni katika nguzo moja katika nguzo ya dini, qadari. Kuna watu hapo wanaita kadaria, wanapinga kadaria. Wal qadar, anasema qadar maana yake huwa ma qaddarahu Allahu ta'ala, ni yale mambo ambayo aliyoyakadiria Allah ta'ala fil azal, tokea zamani huko kayakadiria. Wa yashmal arba'ata ashya, na inakusanya hii qadari vitu vinne. Ya kwanza alilmu wa maanahu, ya kwanza ni ilmu, na maana ya hiyo ilmu anna Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala alima kulla ma huwa kainun, amekijua kila kile kitu ambacho ni chenye kutokea chenye kuwa, basi amekijua kabla an yakuna, kabla hakijawa, amejua kwamba kitakuwa kitu fulani kitafanyika na kikitokea kitakuwa hivi na kitakuwa namna hivi, yeye anajua, amejua hivyo. Kwa hiyo ilmu imetangulia mwanzo hiyo. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, anna Allah bikulli shay'in alim, hakika Allah yeye kwa kila kitu ni mjuzi, maana anakijua kila kitu. Sura Al-Baqara 231. Ya pili alkitabatu, yani la pili ni imekusanya ni kuandika. Wa maanaha, na maana yake anna Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala kataba fi lawhi al-mahfudh, ameandika hii makadirio katika lawhi al-mahfudh, kula ma huwa kain, kila kile kitu ambacho kitachoto chenye kutokea amekiandika huko. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, alimul ghaibi wa alimul ghaibi, yeye Allah ni mjuzi wa mambo ya ghaibi yasiyoonekana, manake yaliyojificha. La ya'zubu anhu, hakijifichi kwake yeye Allah, kikaepukana na yeye Allah akawa asikijue. Mithqalu dharratin, hata uzito wa punje ndogo tu, yani kitu chenye uzito wa punje ndogo hakiwezi kujificha kwa Allah kikawa yeye hakijui. Fi samawati wala fil ardhi, mbinguni wala ardhini hakiwezi kujificha. Wala asghara min dhalika, wala kilichokuwa kidogo kuliko hivyo, wala akbara, wala kikubwa kuliko hivyo, illa fi kitabin mubin, isipokuwa katika kitabu vimebainishwa. Kwenye Lauhul Mahfudh Allah kabainisha kila kitu huko.
La tatu almashia, yani utakaji wa Allah lazima uwepo. Wa maanaha, na maana yake anna ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, maana yake atachokitaka Allah ndicho kitachokuwa na asichokitaka ya Allah basi hakiwi. Wala yuhdithu shay'un illa tahta mashiati llahi, na wala hakizuki kitu chochote, hakitokei kitu chochote kile, basi kitu hicho kipo katika chini ya utakaji wa mwenyewe Allah tu taala. La yakhruju anha shay'un, hakitoki, hakiwezi kutoka katika utakaji wa Allah, katika mashiati Allahi, kitu chochote kile hakiwezi kutoka kwamba hichi kimekuwa sio kwa utakaji wa Allah, hicho kitu hakipo, hakiwezekani wala hakitoki. Kikatokezea kitu kwamba hakiko katika mashiati Allahi kikawa kikatokea kwamba Allah hakutaka yeye hivi, hakutaka kitokee vile, lakini kimetokea. Hakuna hicho kitu, hakiwezekani kabisa. Kitachokuwa chochote kile, basi Allah kesha mashia yake, yani utakaji wa Allah ushatangulia na ukadiri yake, kwanza elimu yake imetangulia, kitaba tulikoandika kwake tayari kishaandika kitokee, halafu tayari Allah mashiati yake na irada yake ishakuwepo katika jambo lile. Kwa hiyo la tatu ni mashia, na mashia ndo anakwambia maana yake anna ma shaa Allahu, kwamba yale ambaye aliyotaka Allah kana yatakuwa, wa ma lam yasha lam yakun, na yale ambaye hakuyataka Allah hayawi, haiwezi kuwa. Wala yuhdithu shay'un, wala hakizuki chochote illa tahta mashiati llahi, isipokuwa kipo chini ya utashi wa Allah tabaraka taala. La yakhruju anha, hakiondoki kutoka katika utokaji wa Allah shay'un, chochote. Qala taala, amesema Allah taala, inna Allaha yaf'alu ma yasha, hakika Allah yeye anafanya anayoyataka kuyafanya. Alhajj. Wama tashauna, na nyinyi wala hamtotaka, illa an yasha Allah, isipokuwa atake Allah kwanza. Chochote unachokitaka kukifanya basi hakitoweza kukitaka kukifanya isipokuwa kwanza Allah awe ametaka wewe uweze kufanya kile kitu, ndio kitakuwa. Lazima utashi wa Allah utokee uwe mwanzo. Suratul Insani aya 29 anasema ya nne, alkhalq, kuumbaji wa kile kilichokadiriwa kwanza kiwe kimeumbwa. Maana yake anna Allah taala, hakika Allah taala khalaq khaliqun kulli shay'in, amekiumba kila kitu. Wa khaliqu af'ali al-ibad, na vile vile Allah yeye ameviumba vile vitendo anavyofanya waja, yeye Allah ndio aloviumba, ndio Allah akafanya waja wakafanya. Ndio maana katika sura gani Nabii Ibrahim anasema, sijui kama Maryam anasema huwa alladhi khalaqakum wama ta'malun, kwamba yeye Allah amekuumbeni nyinyi na vile mnavyofanya nyinyi, mnavyovitengeneza nyinyi pia akaviumba yeye. Kwa hiyo yeye ni al-khalqu, lani ni khalqu, uumbaji. Maana yake anna Allah ta'ala khaliqu kulli shay'in, ni mwenye kuumba kila kitu. Pia wa khaliqu af'ali al-ibadi, na vile vile yeye ni mwenye kuumba vitendo, mambo anayofanya waja, yeye ndio aliyoumba. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah yeye ni muumba wa kila kitu. Surati Zumari aya 62. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amekuumbeni nyinyi na yale ambayo mnayoyafanya. Hii surati Safati, nisema Maryam, sio Maryam, Safati. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema wadinu afihu, ay alislamu dinu shumuliyi fihi kulli ma yahtaju ilayhi nnasu. Anasema wadinu, yani alislamu, Uislamu ni dini shumuli, dini iliyokusanya kila kitu. Fihi, ndani yake, kullu ma yahtaju ilayhi nnasu, kila kile ambacho watu wanakihitaji kipo katika hiyo dini. Wa min dhalika, na katika hayo masail alqadar, masala ya qadari, basi yapo katika dini. Wal aqida, na aqida. Falladhina ya'khudhuna dinahum min ghairi alislam, basi wale ambao wanachukua dini yao sio katika kutoka katika Uislamu, qad dhallu anil haqq, basi wamepotea wao kutokana na haki, yani haki imeiacha mbali kabisa. Allah akasema famadha ba'da alhaqi illa dhalal, basi hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Kwa hiyo kama watakuwa wamepotea, wameacha haki hawa, basi hawa watakuwa katika upotevu tu. Wote watakaochukua dini isiyokuwa Uislamu, basi huyo yupo katika upotevu. Surati Yunus ya 32. Darsa yetu insha Allah leo itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutaja kuendelea katika darsa inayofuata. Katika darsa inayofuata tutaangalia katika beti yake 22 anaposema wala Tunakirna jahlan nakaran, tutakuja kuisoma insha Allah katika darasa ijayo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.